Pale ulipo, naomba nikusalimie habari za wakati huu, habari za usiku, habari za kutwa nzima ya siku hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, pote pale ulipo, ukiwa unaangalia Zanzibar Cable Television, television yako bora kabisa ambayo umeichagua kwa mara nyingine tena kuiangalia. Mimi ni Khadija Hassan, naomba nikukaribishe kuanzia saa hizi mpaka pale baadaye ambapo tutakwenda kuambiana kwa heri. Kama ilivyo kawaida, Afya Kwanza huwa inaanzia sasa hivi baada tu ya kupata habari zetu za kutwa nzima, na sasa inakuwa inaingia Afya Kwanza, na hasa kila Jumapili 3 kamili mpaka 4 kamili za usiku. Kama nilivyojitambulisha, lakini pia niko na director wangu Juma Mselem almaarufu Kado na timu nzima ya Afya Kwanza pembeni akiwa anaongozwa na director namba 1 leo Hilali. Niko na madaktari hapa, niko na Swaleh Omar Mohamed, huyu ni daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani, lakini niko na Abdul Sahaya, huyu ni mfamasia. Nikukumbushe tu kwamba mada yetu bado tuko nayo, na siku hii hapa leo ndio siku ambayo tunakwenda kupokea simu yako kuweza kuuliza maswali, kutaka ushauri pia. Mada yetu kama ilivyo kawaida, nikukumbushe usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Juma lililopita tulizungumza na ukapata elimu ya kutosha zaidi, lakini leo tutajikumbushia na mwisho wa siku basi tutaruhusu simu uweze kuuliza kutoka kwa wataalamu wetu wa masuala ya afya. Karibuni sana wataalamu wangu wa afya, karibuni sana. Dr.
Shukran sana.
Swaleh, habari za toka juma lililopita?
Shukran. Alhamdulillah, tunashukuru.
Uganda. Abdul Sahaya, mfamasia, karibu sana katika studio za Zanzibar Cable.
Naam, shukran sana.
Na mnajua kwa mara ya kwanza, lakini huko tumekuwa tukipata elimu sana huko nje.
Ndio, sawa sawa.
Karibu sana.
Shukran sana.
Juma lililopita tulizungumzia mada, lakini leo pia inaendelea na kuweza kupata maoni na maswali kutoka kwa mwananchi ambaye anatizama Afya Kwanza. Labda tukumbushie dokta. Wiki iliyopita tulizungumzia masuala ya usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Tujikumbushie tena, tunapozungumzia usugu tunakuwa tunamaanisha nini? Karibu.
Haya, asante. Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia usugu katika vimelea vya maradhi, maana ya kwamba zile dawa ambazo zinazotumika kutibu hivi vimelea vya maradhi zinafika hatua ya kwamba zinashindwa uwezo wake ule wa kuweza kutibu yale maradhi yanayosababishwa na vile vimelea unakuwa unafika kikomo, yani dawa inashindwa kufanya kazi ile iliyotakiwa kufanywa na ile dawa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na tukisema vimelea ni vile vijidudu ambavyo vinasababisha maradhi katika miili yetu. Kwa mfano kama vimelea vya maradhi ambavyo vinaitwa bacteria, virus, tuna aina nyingine ya fungus. Kwa hiyo hivi vyenyewe sasa katika vinasaba ambavyo vimeumbwa kimaumbile yake imo hatua fulani, yani katika ile kinasaba ina uwezo wa kutengeneza kinga yeye mwenyewe ikiwa inapotokea hatari yoyote, na miongoni mwa hatari hizo ni hizi dawa. Kwa hiyo ina maana dawa inapotumika kutibu hivi vimelea vya maradhi vina ile kidudu, kama dawa ile isipotumika ipasavyo na inavyotakiwa kiusahihi wake, basi inaweza ikapelekea kwamba kile kimelea kiweze kutengeneza kinga ili ile dawa isiendelee kumwathiri.
Ndio.
Kuiathiri.
Sawa sawa. Abdul, una chochote cha kuongezea cha kujazia hapa katika swala zima la usugu?
Naam, ndio. Labda kitu cha kuongezea ni kisababishi.
Right.
Tumeona kwamba ukiachilia kwamba kwa hivi vimelea mfano bakteria kujibadilisha vile vinasaba na kuwa na kinga dhidi ya dawa, lakini pia matumizi yasiyo sahihi ya dawa kwa mwanadamu, mimea pamoja na wanyama pia inakuwa inapelekea au inachochea kutokea kwa huu usugu wa dawa. Kwa hiyo sasa tunaiasa jamii pia kwa upande mwingine waweze kutumia dawa kwa usahihi kwa kufuata ushauri wa daktari. Lakini nafikiri labda tutaangazia hizo athari za dawa au za matumizi holela ya dawa ili tupate kuelimika zaidi na kuendelea pale tulikoishia.
Sawa sawa. Wewe ni mfamasia na hapa pia kuna malalamiko kwenu wafamasia, baadaye utakuja kutuambia.
Naam, haina shaka.
Unadhani hapa kwetu Zanzibar athari iko vipi katika swala zima la usugu wa dawa?
Kusema kweli kwa nimepata kubahatika kufanya tafiti mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, lakini pia nipata kuwa katika kamati mbalimbali ambazo zinahusiana na moja kwa moja na I mean, na usugu wa dawa kwa vimelea.
Kitu ambacho tumekiona kwa Zanzibar nisema kwamba hali ni mbaya.
Nani?
Hali ni mbaya kwa sababu unakuta dawa nyingi ambazo tayari zimeshaandaliwa, zile dawa muhimu ambazo zinatumika Zanzibar, basi unakuta asilimia kubwa sana sana zile dawa ambazo zinatumika kuua vimelea, basi asilimia kubwa tayari zishakuwa na ukinzani dhidi ya hawa wadudu. Kwa dawa pekee ambayo tubakia nayo labda tuna meropenem injections, ceftriaxone kwa kiasi kidogo sana, na dawa ambayo tunaitegemea sana labda kutibu sexual transmitted diseases, magonjwa ya zinaa, magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria mengi sana sana wanatumia hii sindano ambayo inaitwa ceftriaxone, na ceftriaxone tayari ishaonyesha ukinzani. Yaani kijidudu unakuta ukichoma tena ceftriaxone kwa dozi kamili mtu unakuta hapoi. Kwa nini sasa? Ukirejea nyuma ndo unakuta kwamba mtu huyu toka aanze kupata tatizo, toka aanze kuumwa, alianza kwanza kujitibu yeye, akaanza kutumia dawa kiholela, baadaye ndo kaenda kwa daktari, hali yake ishakuwa mbaya sana. Kufika kwa daktari sasa ndo unakuta zile dawa ambazo daktari atamwanzisha unakuta hazifanyi kitu, ndo ile ugonjwa tunasema ugonjwa unakuwa sugu. Kama alikuwa na UTI basi anapewa dawa, basi unakuta haponi, tunasema kwamba ana UTI sugu au ana maradhi fulani sugu. Kwa nini? Kwa sababu dawa ambazo kapewa na daktari zile za mwanzo alizomwanzishia, basi unakuta kwamba hazijamponesha. Na ndio sasa huwa kuna stages za matibabu katika kutumia hizo dawa mpaka inafikia hatua basi mgonjwa anachukuliwa sampo yake inapelekwa maabara na kule enda kutizamwa ni dawa ipi sasa ambayo itamfaa. Kiufupi, hali ilivyo kwa Zanzibar si ya kuridhisha sana juu ya matumizi sahihi ya dawa. Na dawa ambazo tunazo kwa sasa hivi nasema kwamba Zanzibar hatuzalishi dawa. Dawa nyingi ambazo tunategemea tunazitoa nje. Na tayari tuna listi muhimu ya dawa chache tu kwa ajili ya kutumia Zanzibar.
Nje, okay.
Sio dawa zote tunaziingiza Zanzibar. Kwa hiyo sasa hizi dawa ambazo tunazo tuzilinde kwa ajili ya manufaa ya afya yetu.
Sawa sawa. Mfamasia huyu Abdul Sahai ambaye naye leo tuko pamoja na atatujibia kwa sababu pia kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa jamii kwamba kwa wafamasia, kwenda kwa wafamasia na pia kwa madaktari, elimu ilitakiwa sana sana kwenda kwa wafamasia, ili unapompokea mtu anakuja kununua dawa, ili mradi upate pesa, ni kwamba tu unampa yeye kupona basi kunywa hii. Hiyo pia lilikuwa lalamiko, lakini pia tunakuhitaji utoe ushauri pia kwa wafamasia wengine. Dr.
Sawa sawa.
Swale alizungumza sana wiki iliyopita, lakini kuna kipengele ambacho walituacha nacho ikawa kama ni mada yetu, slogan yetu, wakati sahihi, dawa sahihi na maelekezo sahihi.
Ndio.
Dokta, tukumbushie pia na athari, lakini kabla ya kujazungumza, mtazamaji nikukumbushe tu hapo baadaye 3 kama dakika 20 tutakwenda kupokea simu, na naomba nikuweke tayari tayari ujiandae kwa simu nambari 0714754594, 0714754594. Tutakapokuruhusu sasa upige simu kwa madaktari, kwa wataalamu wetu wa afya. Niko na daktari lakini pia niko na mfamasia, uweze kuuliza swali ama ushauri wowote ambao unataka kufahamu. Mada yetu ni usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Tumeambiwa hapa utumiaji holela wa dawa unapelekea usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi, na tumesikia Zanzibar kwetu hapa kuna athari kubwa sana katika haya matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Tunaangazia hapo na elimu hii tunatakiwa tuishi nayo. Dr. Saleh, mimi nataka kusikia leo hapa athari na elimu zaidi kabla ya kusikiliza maoni na maswali kutoka kwa mwananchi.
Athari hizi zipo nyingi na zimegawika katika, kuna zile athari za kiafya, kuna zile athari za kiuchumi na katika kijamii pia kuna athari zake.
Sawa sawa. Ndio.
Katika miongoni mwa athari zake za kiafya ni kwamba dawa hii inapokuwa sugu kwa kimelea fulani cha maradhi, ina maana yale maradhi ukiyapata yatachelewa kupona au yatachukua muda mrefu, kwa sababu ya ile dawa muhimu ambazo tunazitumia za kuanzia kawaida huwa zimeshindwa kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo kuligundua hilo linaweza likachukua siku 5 au wiki moja, na mara nyingi tunategemea sana sampuli ambazo zinapelekwa maabara ili kujua dawa gani sasa hii itamfaa. Kwa hiyo kipindi hichi tunasubiri kwamba majibu yatoke, Maana hapa kunatokea ya tunasema ucheleweshaji pengine wa huu mgonjwa kufanya nini, kupata matibabu.
Okay.
Kwa hiyo hilo moja ni kwamba maradhi yanakuwa yanakaa muda mrefu, na kama mgonjwa anakaa hospitali kwa muda mrefu, kwa hiyo na yeye mwenyewe na maana hali yake na maana inampelekea kuwa pengine kupata msongo wa mawazo na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo moja hiyo kwamba maradhi yanashindwa kuondoka kwa kipindi kifupi.
Sawa sawa.
Lakini chengine ni kwamba vifo navyo vinakuwa vinatokana na haya maradhi, kwamba dawa tayari imeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo na kimelea cha maradhi ile yeye hatosubiri kwamba ulete dawa nyingine uje muangamiza. Ina maana pale inaweza ikatokea kifo kwa muda wote, kwa sababu mgonjwa anaweza akapata hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo kifo kinaweza ikawa ni miongoni mwa sababu ya mgonjwa kupoteza uhai wake.
Mhm. Sawa sawa.
Na kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, takriban pengine watu milioni 1 huwa wanafariki kwa sababu ya usugu wa hizi dawa.
Mhm. Mhm. Madawa, okay.
Lakini pia kuna athari za kiuchumi. Hizi dawa muhimu ambazo tunasema dawa muhimu tunaziagiza, zinapoleta huu usugu sasa kwamba zimeshindwa kufanya kazi, kwa hiyo tutalazimika sasa kutafuta dawa nyingine ambazo zitakuwa zina gharama zaidi. Kwa hiyo gharama za ununuzi wa hizi dawa nyingine zitakuwa ni kubwa zaidi, lakini pia kutakuwa kuna gharama pengine kama tulivyosema, mgonjwa atakaa hospitali kwa muda mrefu, ina maana ndugu atafika waende nyumbani na kurudi kumhudumia yule mgonjwa. Kwa hiyo athari pia kwenye kiuchumi pia huwa zinatokea katika ikiwa inatokea usugu wa dawa. Lakini tukisema usugu wa dawa, utumizi wa dawa holela, mara nyingi sana hapa tunazungumzia hasa hizi dawa ambazo zinazoitwa antibiotic.
Mhm. Ndio. Okay.
Ndo mara nyingi ambazo zinatumika mara kwa mara, ingawa na hawa vimelea vingine wanaweza vikapelekea usugu. Kwa mfano, tunakumbuka kipindi cha nyuma hapa tulikuwa malaria tunaitibu kwa chloroquine, lakini sasa hivi chloroquine sasa miongoni mwa sababu hizo ambazo zinapelekea kubadilishwa na hizi dawa kuja kutoka hii kwenda nyingine ni huo usugu.
Ndio. Chloroquine hazipo. Mhm.
Hiyo ni miongoni mwa sababu kuu, pengine miongoni mwa sababu kuu ni hiyo kwamba dawa sasa hivi hii imeonyesha kwamba kuna usugu, kwamba utibu ufanyaji kazi wake umepungua.
Okay. Kwamba haitibu, kwa hiyo ukabadilishwa sasa, ikawa hakuna sasa hivi chloroquine.
Ikabadilishwa. Kwa hiyo maana tunalazimika sasa kutafuta dawa nyingine.
Sawa sawa.
Ambayo inakuwa na gharama ya juu.
Ndio. Sawa sawa. Utumiaji wa dawa holela, pengine ulikuwa ufahamu wanapozungumza utumiaji holela wa dawa, usugu holela wa dawa, ni kwamba mtazamaji, pale ambapo unakwenda dawa hii sasa haitibu, tumia hii. Na pia tulikumbushwa hapa na tutataka tena tukumbushane tena katika utumiaji holela wa madawa. Kuna hiyo kutumia dawa nyingine kwa kushauriwa na jirani ama mfamasia hapa tuambie utumiaji holela wa madawa na ukupelekea huu usugu, utumiaji, yani utumiaji upi sasa?
Naam. Ndio.
Jamii nyingine napenda kufahamu.
Labda niseme kwamba tunaposema utumiaji holela, sasa tunakuwa tunalenga pale kwa mwanajamii kutumia dawa sana sana hizi za kuua vimelea antibiotiki
Mhm. Mm.
pasina kufuata ushauri wa daktari.
Okay.
Unakuta kwamba anahisi homa au labda ana maradhi ambayo yanamsumbua, yeye anaenda moja kwa moja pharmacy.
Mhm.
Ya, muda mwingine anaweza akamwandikia mtoto kwenye karatasi akamtuma tu mtoto hata asiende yeye kuelezea zile dalili ambazo anazo.
Ndio.
Akamtuma tu mtoto, bwana kanichukulia dawa hii hii na hii.
Mm.
Au akaenda mwenyewe pharmacy, kufika pharmacy akapatiwa dawa pasina ushauri wa daktari.
Ushauri
Na muda mwingine hilo ni kosa la kwanza.
la kwanza na
Kosa la pili, unakuta kwamba sasa zile dawa ambazo atazihitaji au dawa ambazo atapatiwa, mara nyingi watu wengi wanaoenda pharmacy moja kwa moja hawachukui dozi kamili, hawakamilishi dozi kamili.
dozi kamili. Sawa sawa, ndio.
Mtu anaweza akaenda akataja dalili zake vizuri tu ambazo za ugonjwa ambao unamsumbua, mfamasia labda akampatia dawa au Farmtech akampa dawa. Sasa zile dawa ambazo atampatia, kwa sababu pharmacy akienda moja kwa moja kuna gharama za hizo dawa. Sasa kuogopa ile gharama ya dawa, unakuta mgonjwa, naomba vidonge viwili, naomba vitatu, naomba vitano, nipe nusu dozi. Unaona? Sasa mtu anapopewa vidonge viwili vitatu kwa ajili ya kwenda kuua vimelea, ni kwenda kumzidishia tatizo. Badala ya kupunguza tatizo, kwenda unamzidishia tatizo. Hilo ni changamoto ya pili au ni kosa la pili ambao watu wengi wanakuwa wanafanya.
Ya.
Kwa sasa, kwa ushauri ambao naweza nikautoa ni kwamba mtu anapohisi homa au anapokuwa na dalili za maradhi, Basi kwanza ashauriane na daktari, aende akamuone daktari. Japokuwa kuna changamoto za kwenda hospitali tunazijua, lakini ni muhimu sana kwa mtu kwenda kumuona daktari, wakashauriana kiafya.
Daktari.
Baada ya hapo, daktari kama ataona kutakuwa kuna ulazima wa yeye kutumia antibiotic, basi atamwandikia antibiotic, ndipo aende pharmacy akapatiwe. Na watu wakamilishe dozi. Asikubali hata akienda yeye mwenyewe au akamtuma mtoto, asikubali akapatiwa nusu dozi au vidonge viwili vitatu kwa ajili ya kuua vimelea.
Vimelea.
Asikubali hicho kitu. Na yani yeye mwenyewe mgonjwa au mwanajamii sasa awe ni mtu wa mwanzo ambalo anapigana na hicho kitu. Kwa sababu wengi ukienda tu ukiambia dozi nzima hii shilingi 5,000, mtu ataona nimekimbia hospitali kule gharama nini, alafu bado nafika hapa na 5,000. Fanya nusu dozi bwana, 2,000. Sasa ni biashara, naweza nikasema kwa pharmacy, kwa maduka ya dawa ambayo tupo ni biashara.
Sawa sawa.
Mtu aweza akakataa pesa ukimpatia ataichukua tu.
Aweza kataa pesa na au kwamba dawa hii hakuna, hawezi kukubali kumwachia aondoke, atambadilishia dawa nyingine hadi apate pesa.
Kwa sasa
Sawa sawa.
Kwa sasa tuwe waangalifu sana katika kutumia hizi dawa. Na kitu kingine labda cha kuongezea, japokuwa pia kuna matumizi ya holela, ukiacha antibiotic ya dawa mfano za maumivu au dawa nyingine ukiacha hizi za maumivu. Yaani dawa yoyote ile usiitumie pasina ushauri wa daktari. Kwa sababu gani? Dawa kama dawa tunasema ni kemikali hizi. Kawaida zinakuwa na athari. Kiachilia ile athari ya kutibu, basi zina athari mbaya katika mwili wetu pia. Kwa sasa tunapokithirisha mfano wa kutumia dawa za maumivu, mfano Panadol tunaweza kuona ni kitu cha kawaida tu, au diclofenac au aspirin, mtu anaweza kuona ni dawa ya kawaida tu. Hizi sio dawa za kuua vimelea. Hizi ni dawa kwa ajili ya kuondosha maumivu, lakini na zenyewe pia zina athari katika mwili kama mtu akikithirisha yale matumizi yake. Mfano, mtu anaweza kuwa na maumivu ya kichwa yasiyokoma au labda maumivu ya mgongo, goti, mguu. Unakuta kila siku anatumia diclofenac au anatumia aspirin pasina kufuata ushauri wa daktari, au anatumia hiyo Panadol pasina kufuata ushauri wa daktari. Hizi dawa mtu apokithirisha matumizi yake, basi muda mwingine huathiri ini, huenda kaathiri figo. Mfano wa dawa kama aspirin pia muda mwingine hupelekea matatizo ya moyo, na mtu hapo kama matatizo ya moyo mwisho wa siku hupelekea kifo. Na kwa aspirin waga hazitumiki kwa watoto wadogo. Mara nyingi zinapotumika kwa watoto wadogo basi zinasababishia athari katika ini na ubongo pia. Kwa sasa kuna, yani kila dawa unaona kwamba ina athari, sio tu antibiotic ambayo kwamba inapelekea usugu wa dawa, lakini hata hizi dawa za maumivu pia. Jaribu kwanza kufuata ushauri wa daktari ndipo utumie.
Right.
Na kuna kitu kingine, mzio au allergy. Mtu utamsikia kwamba ana allergy fulani ya dawa. Kwa sasa hata hii pia daktari ndo mtu atakuwa anajua kwa kuwa una allergy na dawa hii, basi dawa hii ukiitumia kwako itakuwa ni sahihi. Wewe kama wewe hautaweza kujua.
Itakusaidia sana. Right.
Kwa sasa ili kuepuka hilo tatizo pia ni lazima pia uende kuonana na nani? Na daktari.
Na daktari.
Tuepuke haya matumizi holela ya dawa. Kwanza tuonane na daktari, tushauriane na daktari, ndipo tutumie dawa.
Daktari ni mtu wako wa mwisho kabisa wa kuweza kukutatulia tatizo lako la kiafya. Hivyo ndo tunakumbushana. Daktari ni mtu wako wa mwisho kabisa kuweza kukutatulia tatizo lako. Ushauri zaidi wa kwake unahitajika na sio nyumbani. Pia nilikutana na mtu akasema, nimefurahi sana madaktari walikuwa wakituambia mimi ni mmoja kati ya watu ambao simalizi dozi. Nikipata nafuu naacha. Kumbe nimejua ule unaosababisha ule ni usugu wa dawa. Nikamwambia safi sana. Naomba tizame Zanzibar Cable Jumapili ili uweze kupata elimu zaidi. Ni kwa namna gani watu kweli tunaingiwa na hii elimu na ndivyo tunavyotakiwa tuiishi. Watu wengi sana ambao tunakuwa tunakatiza dozi, mfamasia, natumia labda na homa ama ndo hiyo malaria ama maradhi yoyote, unakuta dawa nimeandikiwa na daktari nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Naona hii vidonge 60 nitavimaliza.
Ndio.
Nimekunywa tu 10. Nikapoa. Nikapata nafuu, na achana na vile vidonge. Hii pia inapelekea usugu wa dawa, si ndio Dr.
Kosa kubwa sana.
Sale?
Ndio.
Tukumbushe kidogo hapa Dr. Sale, kisha tutakuja na Abdul Sahali.
Hii ya kukatisha hii, tukumbushe tena, naongea na jamii kuhusiana na swala zima la ukatishaji wa dawa. Mtu kajiona yuko vizuri sasa akaachana na ile dozi imekaa tu nyumbani. Siku nyingine anaumwa anasema na vidonge mle ndani nilikuwa sijamaliza, anakunywa yeye ama anampa mwanafamilia wake. Naomba zungumza na jamii kuhusiana na hili.
Ni kwamba ni mtu anavyoandikiwa zile dawa ambayo anatakiwa akamilishe ile dozi kamili, kwa maana ya kwamba idadi ya siku na idadi ya siku, idadi ya mara ngapi atumie kila baada ya masaa mangapi kwa ile siku fulani.
Na vidonge. Sawa sawa.
Ina maana mtu anapokatisha ile dozi, kwa hiyo hichi kinachotokea ni kwamba vile vimelea vya maradhi vinakuwa bado havijaisha kabisa, na ndio maana wakaambiwa utumie kwa siku 5.
Sawa.
Maana ukitumia kwa siku 3 kuna bado, ina maana ile dawa bado haijakamilisha ile kazi yake.
Haijatibu.
Kwa hiyo dawa isipokamilisha kazi yake, ina maana wale ambao vimelea maradhi ambavyo vimebaki vile sasa vinaanza kutengeneza hiyo kinga sasa dhidi ya hiyo dawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukija kutumia tena utakuta pengine hiyo dawa haikutibu tena.
Okay.
Kwa maana kwamba ukikatisha dozi, ina maana vile vimelea vya maradhi vyenyewe vinakuwa dawa bado hazijakamilika, yani bado haijakamilika, haijafanya kazi yake kikamilifu.
Haijakamilika. Hajafanya kazi yake pia tuseme ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Abdul, hapo unaweza kuzungumza hapo, tuna na dawa zangu labda za mwezi mzima nimepewa vidonge 60 kwa siku ngapi, mbili mbili.
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Sasa nimeshapata nafuu na viacha.
Mm.
Kesho mdogo wangu Abdul Sahaya anaumwa ndani.
Mm.
Nachukua zile dawa kwa sababu nazo.
Mm.
Huwa tuna mafurusho ya dawa kutokana na ile kutokamilisha dawa. Kwa hiyo ndani unakuta mtu ana dawa za kutosha.
Na kina mama ni hodari kwa hilo.
Kwa hiyo sasa mdogo wangu Abdul pale anaumwa, kuna zile dawa nakumbuka nampa.
Eh. Mm.
Hii pia katika swala zima la usugu wa dawa.
Mm.
Unazungumzaje?
Kitu ambacho naweza nikakisema kwa ujumla kwa kitu ambacho umekiuliza au umekifafanua ni kwamba kuna usemi mmoja watu wanasema kwamba sio kila homa ni malaria. Kwa maana kwamba kama kuna ugonjwa ambao kwamba aliumwa mwanafamilia, akaenda hospitali, akaona daktari, akaandikiwa zile dawa, kwa bahati mbaya hakuzimaliza, mama akazihifadhi kwenye kabati, akaja akaumwa tena mdogo mtu, akaona hizi dalili hizi ambazo anazo Sale hapa sasa sana zile ambazo alikuwa nazo Abduli, hebu ngoja mtu nimpatie dawa hizi hizi.
Sawa sawa. Hii ni homa. Ya.
Sasa hapo unaweza kwamba hajatumia taaluma yoyote ya kimatibabu, like kitu ambacho kakiona yeye ni zile dalili, na tunasema kwamba sio kila homa ni malaria.
Ni malaria.
Ya, kwa sasa unakuta kwamba zile dawa ambazo alizihifadhi anampatia tena yule mtoto au kama ni mtu mzima, whatever it is, kwamba sasa ile dawa ambayo anapatiwa hujui kama dawa ambayo anapatiwa ndio sahihi kwa ajili ya ule ugonjwa ambao wanao au la. Na kitu kingine katika kukamilisha dozi au kutokamilisha dozi, nafikiri Dr. Saleh kaelezea vizuri. Hii ndo moja ya sababu kubwa sana ambayo inapelekea sasa vile vimelea vya maradhi kubadili vile vinasaba na kuwa sasa bora zaidi na kujenga kinga ambayo kwamba itaweza kuhimili ile dawa ambayo tayari mwanzoni uliitumia lakini uliitumia vibaya. Ya, kwa sasa kwa mtu kama huyu ndio sasa unakuta kwamba anatumia dawa, let's say mfano hajashare na mtu, ye mwenyewe katumia siku mbili tatu kapata afadhali, kaziweka ndani.
Ndio, ndio.
Ile homa inapokuja au ule ugonjwa unapokuja, unakuja sasa kwa hali ya juu zaidi, unakuwa mkali zaidi. Apotumia zile dawa anaona yani itamfubaza kidogo, lakini bado itakuwa pale pale, anaona mbona haponi na dawa atumia, au anazidi kuwa kali na dawa anatumia. Kwa nini? Ndipo sasa unakuta anarudi tena kwa daktari, watu tatizo tayari ashalijenga huku. Ili kuepuka ile tatizo, tukamilishe dozi,
Tukamilishe dozi kuepuka usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Ambao tatizo hili linapelekea vifo sana na tunaona idadi kubwa sana ya ndugu ambao tunawapoteza, lakini hata sisi ambao tunaishi haya maisha ya kutokamilisha dozi tuko katika hatari kubwa kabisa ya usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi na hatimaye kupelekea vifo. Sawa, hakuna binadamu wake, utasikia kuna wengine tunakuwa wabishi, bwana kufa kupo tu. No, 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 no. Lakini sio kwa staili ya kujitakia, ndio, sio kwa uzembe.
sio kwa uzembe.
Kuna kufa lakini sio kufa kwa uzembe. Na mtazamaji, 0714754594 unaweza sasa ukatupigia simu Ukataka kusikia chochote, kuuliza chochote na ushauri kutoka kwa wataalamu wetu wa masuala ya afya. Niko na Abdul Sahaya, huyu ni mfamasia, lakini pia niko na Swaleh Omar Mohamed, daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani. Tunazungumzia usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Mfamasia, kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wafamasia.
Naam.
Sasa leo hapo unabeba dhamana hii
Kama nitaiweza.
kulipa inabidi uliweza, lakini pia tutasikia na wewe kauli yako kwamba wafamasia ni moja kati ya visababishi vya usugu wa dawa, kwa sababu hii ya kumpokea mtu kutaka pesa alafu na hii dawa haijakufaa basi hii, lakini bila kutaka cheti kutoka kwa daktari.
Naam. Mm. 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 Mm.
Nataka kusikia sauti yako.
Kuna hizi dawa ziko za aina mbili, ambao katika aina ambazo nitazielezea, aina ziko mbili. Kuna dawa muhimu niseme, zile ambazo zinauzika au mtu anapatiwa pasina kuhitaji cheti cha daktari. Mfano dawa za allergy, dawa za mafua, dawa za kikohozi, ni dawa ambazo mtu anaweza kapatiwa pasina kuhitaji cheti cha daktari. Lakini pia kuna dawa zile ambazo hazitoki isipokuwa kwa cheti cha daktari. Hata kama mfamasia yupo katika pharmacy, basi dawa hizo haruhusiwi kuzitoa mpaka mgonjwa awe na cheti. Na niseme tu ukweli, kwa Zanzibar kuna maduka ya dawa mengi sana, na mengi unakuta hayafuati utaratibu. Mengi mengi hayafuati utaratibu wa kutoa zile dawa ambazo zinahitaji cheti tu. Na mtu anaona kwamba nisipompa mimi hii dawa, basi ataenda sehemu fulani au tena duka fulani au duka jingine atapatiwa. Sasa kwa nini mimi nisimpatie? Na muda mwingine unakuta kwamba ni shinikizo sasa la mteja au la mgonjwa yeye mwenyewe.
Ndio.
Yeye mwenyewe anashinikiza kupatiwa ile dawa.
Ndio. Sawa sawa, kabla hujaendelea mbele tupate kuzungumza na msikilizaji katika line.
Naam.
Halo. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza nani? Wapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Aisha Omar kutoka Mwera.
Kutoka Mwera, karibu.
Asante. Tunahitaji dawa kama inawezekana, daktari atufahamishe, kuna uwasho umeingia huo.
Uwasho.
Tumetumia dawa nyingi sana lakini bado. Kwa hiyo kama anaweza kutusaidia atusaidie, maanake kila unamsikia na maradhi hayo.
Okay. Haya, shukran sana, utasikia jibu kutoka kwa wataalamu wetu. Haya, asante kutoka Mwera. Bila shaka mmesikia kwamba ametumia dawa sana, ndo hayo mambo, dawa hii haijatibu, dawa hii haijatibu, huo washo ambao umeingia. Sijui kama kwenu wataalamu wa afya mnafahamu. Haya, 0714754594. Tupigie sasa uweze kuzungumza na wataalamu wetu wa afya hapa. Niko na mfamasia, lakini pia niko na daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani, na mada yetu ya leo ni usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Na juma lililopita pia tulipata elimu hii na tunaendelea kupata elimu hii ili tuweze kuepukana na hili tatizo. Tutakwenda kujibu wakati huo pia tukisikiliza, na pia mfamasia pale alikuwa anaendelea kwamba kuna uwasho huo ambao umeingia, anasema mwenyewe. Sasa sijui Dr. Saleh, kisha tutaongea na Abdul.
Ya, ni kwamba mgonjwa anapotumia dawa, ile dawa ikawa bado haijamtibu, kinachotakiwa ni kwamba arudi kwa yule daktari akamrudishie majibu kwamba hii dawa ulionipatia bado haijanitibu.
Ndio.
Sasa inakuwa ni vigumu sana kumwambia mtu akatumia dawa fulani wakati huyo mtu wenyewe wewe hujamuona.
Haijatibu. Okay.
Unatakiwa umuone, alafu ujue ana uwasho wa aina gani, kwa sababu uwasho una sababu nyingi.
Naam.
Sasa.
Kwa hiyo ufahamu nini kinamsumbua.
Ndio, ndio. Okay.
Wakati mwingine ni mwasho, pengine kuna dawa alitumia ndio ikamletea huo uwasho. Lakini pengine ana uwasho wakati mwingine ana shida nyingine.
Akamletea.
Kwa mfano unaweza kuwa na shida ya figo ukapata uwasho, unaweza kuwa shida ya ini ukapata uwasho. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ya kuleta hizi uwasho, lakini unaweza ukawa na fungus pia ukapata uwasho. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba arudi pale kituoni kwake alipoona mara ya kwanza, au pengine kama anahisi nikienda sehemu fulani naweza nikapata msaada, anaweza akaonana na daktari Ili aone ule uwasho wake unaendeleaje na amchagulie dawa sahihi.
Sawa sawa.
Sasa.
Katika line, halo. Wa alaikum salam, habari za wakati huu? Okay, 0714754594 za kupiga simu hapa na ukapata ushauri, lakini pia swali ambalo unataka kujibiwa na wataalamu wetu wa afya. Dr. Abdul.
Naam.
Aha, tuzungumze hapo. Tulikuwa tunakazia pale kwenye swala lazima la vyeti, lakini pia hili swala la uwasho na dawa zake ndio limo humo humo katika utumiaji wa madawa.
Eh. Mm.
Na ukatisha kidogo katika line. Halo. Halo. Habari yako? Haya, tunaomba pia upunguze sauti katika luninga yako ili tuweze kusikizana kwa uzuri katika line. Halo. Halo.
Alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri.
Karibu.
Salama wazima.
Wazima, tunazungumza nao, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bizakia, niko Michenzani.
Kutoka Michenzani, karibu.
Haya, nilikuwa na swali langu nauliza.
Ni mtandao sijui inakuwaje. Haya, tunasikiliza kutoka popote pale ulipo ukiwa unaangalia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Piga simu yako sasa uweze kuuliza swali lako, lakini pia kupata ushauri ambao unahitaji. Dr. Abdul, haya twenzetu tukazungumzie na jamii. Haya, utumiaji wa dawa kama hivyo alivyozungumza Dr.
Eh. Mm.
Saleh, utumiaji wa madawa pengine ndo hujui, lakini mtu wako wa mwisho ni daktari.
Mm. Mm. Mm.
Karibu.
Okay. Labda katika na mimi niendelee kuchangia pale nilikoishia. Kwa sasa wafamasia wenzangu sasa, tuhakikishe kwamba zile dawa ambazo tunawapatia watu kwa ajili ya kwenda kutumia, especially kwa ajili ya kuua vimelea kama bakteria, virus na wadudu wengine ambao wanasababisha magonjwa ya kuenea, basi kwanza wafanyiwe vipimo. Ndio ile sasa ile sahihi sahihi, nafikiri last time I mean labda walipita kuelezea vizuri. Kwanza mtu afanyiwe vipimo sahihi. Akishafanyiwa vipimo sahihi sasa ndipo aandikiwe dawa sahihi kutokana na vile vipimo ambavyo kafanyiwa. Ndipo baada ya hapo dozi sahihi kwa wakati sahihi, na atumie kwa muda wote, ile dozi nzima atumie kwa muda wote wa matibabu, asije akakatisha njiani. Yep.
Sawa sawa. Hii hapo ni muda sahihi, dozi sahihi, wakati sahihi. Kwa tuna slogan yetu hiyo, vitu vitatu.
Ziko sahihi tano hizo.
Sahihi tano.
Ziko tano.
Unatuongezea basi utatuandalia. Tuliondoka na azma ya saa tatu.
Eh, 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 okay.
Wakati sahihi, dozi sahihi na muda sahihi. Sasa utatuongezea leo tuondoke na mambo matano muhimu sana ambayo tunatakiwa kuishi nayo.
Eh, mm, mm,
Tuangalie sasa haya matumizi holela kwa sisi binadamu. Kuna mtu mmoja ameuliza, je, utumiaji wa dawa holela kwenye dawa za mitishamba?
mm, mm,
Nikasema hapana, hili swala watajibu wataalamu wa afya, mimi sina uwezo nalo. Ndo haya haya ambayo tunatakiwa, wewe mtu wako wa mwisho ni daktari, unatakiwa kushauri. Tuanze na Dr. Saleh hapa, kwambia utumiaji wa dawa za mitishamba nao pia unaweza ukapelekea usugu wa madawa. Kabla hujajibu, tunaomba tuongee na msikilizaji. Ala, tumechelewa. Piga sasa simu yako tuweze kusikiliza hapo unachotaka. Naam, Dr. Saleh.
Kwa upande wa hizi dawa ambazo tunasema ni dawa za asili au maarufu siku hizi zinatukana kama dawa za kisuna, nyingi zao ni maarufu sana,
eh,
Okay, kumbe dawa za kisuna ndo hizo hizo dawa.
ndo hizi za asili.
ndio hizo hizo ambazo ni majina tu,
Eh, eh,
Sawa.
lakini utakuta ni mtunda tu ule ule, lakini ni vile.
eh,
Lakini sasa hizi dawa nyingi zao sikumbuki kama kuna tafiti ambazo zimefanyika kwamba inawezekana kuna kemikali mle ndani inaweza ikatibu kimelea cha maradhi.
mm,
Watu mara nyingi huwa tunatumia tu bila kujua kwamba hii dawa inaenda kutibu nini.
Okay.
Ingawa zile dawa zenyewe pia zina athari zake. Kwa mfano athari kubwa unaweza kupata kufeli kwa figo au pengine kuharibika pia kwa ini.
Okay.
Sasa kwa upande wa vimelea huku ina maana mpaka ujue kwamba mti fulani una aina fulani ya dawa fulani ambayo inatumika kutibu kama hivi vimelea kama bacteria, virus au fungus, Ina maana hapo pia ni hii ukitumia inaweza ikasababisha, kwa sababu ina maana tayari kile chemelea alishawahi kupata ile ladha ya ile dawa.
Mm. Kupata.
Kwa hiyo ina maana anabadilisha vinasaba vyake, anatengeneza kinga yeye mwenyewe ya kuweza kwamba sasa ukileta ile dawa yenyewe sasa hivi ina maana inaweza ikashindwa kufanya kazi.
Sawa sawa, bila shaka umesikia jibu kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Manake ni mwangaliaji mzuri sana wa Afya Kwanza. Asante sana pote ulipo ukiwa unatizama Afya Kwanza, ndio kipindi kiko hewani na tunaangazia usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Niko na Saleh Omar Mohamed, huyu ni daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani, lakini pia niko na Abdul Sahaya, huyu ni mfamasia. Katika line, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri zako.
Salama, tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Fatma kutoka Manyanya.
Karibu sana.
Haya, asante.
Ndiyo, una swali, unahitaji ushauri?
Na swali mimi nauliza vipi? Kuna baadhi ya madokta ukienda hospitali wanakuandikia dawa alafu wanakuambia nenda kanunue duka fulani, huwa anamaanisha nini?
Ndiyo. Okay, madokta wanakuandikia dawa alafu wanakuambia nenda kanunue sehemu fulani.
Duka fulani wangutajia duka na sehemu ilipo,
Labda changamoto hapo kwako inakuwa ni nini? Labda utusaidie kutuambia.
na
Changamoto hapo kwako inakuwa ni ipi? Ni umbali?
yaani inakuwa sehemu mbali, nauli mnakuwa huna, maduka karibu yapo.
Haya, shukran. Asante sana kutoka Manyanya.
Haya, haya.
Okay. Malalamiko yake ni kwamba daktari anamwandikia dawa
Mm.
Alafu anamwambia kanunue duka fulani.
alafu anamwambia kanunue duka fulani, wakati huo inakuwa ni mbali. Sawa sawa, asante pia kuangalia Zanzibar Cable Television na asante pia kwa swali. Jamani, hapa tunamjibu
Mi labda naweza nikasema kwamba madam tayari ashaona na daktari kamwelezea shida yake, kamwandikia dawa kwenye cheti anacho, basi yeye aende katika duka lolote lile la dawa. Kama maduka ya dawa yatakuwa hayana ile dawa ambayo kaandikiwa na daktari, basi aende alikoelekezwa.
iliyo karibu naye.
Yeah.
Dr. Saleh, daktari. Madokta jamani, tunawaandikia watu tunawaambia.
Wakati mwingine kama inavyoeleweka ni kwamba wakati mwingine pengine daktari yeye anauelewa ile dawa kwamba dawa hii inapatikana sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani.
Sehemu fulani. Ndio.
Sehemu fulani hizi dawa hazipatikani. Kwa hiyo ndio maana anajaribu pengine kumsaidia
Sawa sawa.
Mm.
yule mgonjwa ili apate urahisi wa kuipata ile dawa.
Ile dawa.
Lakini kama vile vile, kwa hiyo kama bado anahisi kwamba anaweza akapata dawa ile sehemu nyingine, anaweza akaenda kununua duka lolote.
Eh.
Lakini sasa hii pengine ni sehemu pengine ya kutaka kumsaidia tu yule mgonjwa ili kupata urahisi na kuokoa muda.
Kumsaidia kuokoa muda.
Sawa sawa.
Sasa.
Haya, kuna mtu hapa aliuliza akasema tunashindwa kuelewa sababu hao madaktari anaweza akakubadilishia dozi, lakini hao madaktari pia wanasema tusibadilishe dozi bila kupata ushauri. Hapo tunashindwa kuelewa. Sawa, dokta.
Mm.
Haya, ni hao hao madaktari ambao wanakubadilishia, hao hao madaktari wanakubadilisha dozi, lakini hao madaktari pia wanakataza kupewa dozi bila vyeti.
Anasema kubadilisha dozi kupo ikiwa sasa ile dozi ya kwanza ambayo umempatia mgonjwa ikawa bado haijamtibu. Kwa hiyo hapo ipo nafasi sasa ya kuanza kubadilisha dozi. Ndio hii tunachosema kwamba pengine alishawahi kutumia aina hii fulani ya dawa ilimletea usugu, kwa hiyo sasa hivi tayari nayo sasa imeshindwa kufanya
Haijamfaa.
Fanya kazi.
kazi. Kwa hiyo kubadilisha dozi na hiyo hiyo ipo, lakini sasa pale ambapo sasa ile dawa ya kwanza imeshindwa kufanya kazi na mgonjwa ameshindwa kupata nafuu.
Haya. Fanya. Sawa, tutarudi katika line. Hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salam.
Alhamdulillah, naitwa Omar Mohamed kutoka Fona Mombasa Zanzibar.
Asante kutoka Fuoni Mambo Sasa, karibu.
Mi tatizo langu nilikuwa nauliza, nasumbuliwa na gesi muda mrefu na nishaenda sehemu nyingi tu, Rahma Global hapo Mnazi Mmoja, lakini naambiwa gesi ninalo, lakini sasa naambiwa bwana, tusitumie hichi njugu mawe, maharage, choroko na vitu vya mafuta hivyo. Nafanya mwiko ya muda mrefu tu, maji kwa wingi ya, lakini sasa nashangaa ile tatizo na kwa mbona halipo moja kwa moja, inakuwa ni kwa sababu gani?
Ndio.
Na dawa nishatumia.
Okay, asante kutoka Fuoni. Tutajibiwa swali letu.
Asante sana.
Haya, shukran. Naam, Hivi gesi ni inaingia hapa katika maradhi ndani?
Ya, inaingia.
Okay.
Aha.
Haya, tukampatie jibu huyu muulizaji kama alivyomsikia.
Ya, tumemsikia na hapa mimi nikashindwa kufahamu kitu kimoja kwamba sijui dawa gani ametumia na sijui alitumia kwa muda gani na utaratibu wake ulikuwaje,
Na utaratibu wake wa kutumia ulikuwa vipi?
Ila akatumia dawa nyingi tu na akaenda hospitali kama hizo alizotaja, tumia, lakini tatizo linakuwa haliishi.
katumia dawa nyingi. Kwa hiyo lakini pia hii gesi ni terminology au ni maneno ambayo yanazungumzwa, lakini huwa kuna sababu tofauti
Mm.
Ndio.
ambazo zikapelekea kupata hii mtu gesi. Pengine mtu mwingine ana gesi, pengine tu ana michubuko tu ya tumbo, lakini mwingine tu ana gesi lakini kwa sababu ana vidonda vya tumbo, lakini mtu mwingine pengine anahisi kwamba gesi, wengine wanakuwa na saratani za tumbo.
Okay.
Kwa hiyo sasa itategemea na sababu iliyopelekea ile, lakini pia miongoni mwa sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kuwa na gesi ya muda mrefu ni kimelea kimoja cha maradhi ambayo kinaitwa H. pylori, ambayo mtu hii akiwa nacho usipotumia dawa zake zile sahihi, nazo pia anaweza akawa isifanye kazi, kwa sababu kwa hiyo kimelea bado kinaendelea kuwepo.
So.
Kwa hiyo kuna dozi maalum ya kutumia kwa yule ambaye atakuwa na hii aina hii ya bakteria ambayo inaitwa H. pylori.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana yeye sasa anachotakiwa ni kwamba kama bado anahisi anasumbuliwa kama anasumbuliwa bado anasumbuliwa na hiyo hali, arudi basi katika kliniki zetu aweze kupata ushauri mwingine zaidi au vipimo vingine zaidi na kujulikana kwamba sababu hasa ni nini ya hii mtu, kwa nini kila siku anaendelea na gesi, au pengine utumiaji pengine sio mzuri, yeye ataeleza natumia hivi, nimetumia hivi, nimetumia na hii.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa ushauri mwingine zaidi ambao ulikuwa unafaa zaidi.
Sawa sawa. Hapo pia kuna elimu ambayo tumeipata tena kwa leo kwamba masuala ya gesi inategemeana gesi ya aina gani. Ndio kama hivyo anakuambia nakatazwa kula vyakula anavitaja, labda unazuia.
Mm.
Kwa hiyo wengi tunakuwa tuna zile mawazo yetu kwamba ni vyakula tu vinakuwa vinasababisha gesi. Kwa hiyo gesi ina mambo mengi kama walivyotuambia kuna saratani.
Yenye gesi yani ni neno ambalo linatamkwa, lakini ndani yake kuna ili kukurubisha
Visababishi
Right.
ile ufahamu tu kwamba hii ina gesi, lakini matatizo hasa huwa sio ile kinachosemwa, ni kwamba kuna kitu pale kinasababisha mtu kujisikia kwamba anahisi kwamba ana
vingi. Mm.
Sawa sawa.
gesi.
Katika line, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi? Hello.
Salamu alaikum.
Tunaomba upunguze sauti ya TV yako tuweze kusikilizana kwa uzuri.
Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mariam, nakaa Kilimani.
Kutoka Kilimani. Bi Mariam, karibu.
Na tatizo mkono wangu wa kulia hapa chini ya tumbo hapa ananiuma sana.
Mhm. Okay.
Sasa nilikuwa nataka ushauri, inakuwa ni kitu gani? Maana nishaenda hospitali na mimi pia nishatumia dawa, lakini bado napata maumivu, lakini maumivu yenyewe yanakuwa yanakuja tu baadhi ya wakati.
Lakini dawa umekuwa ukibadilisha badilisha ama ndo hiyo kwa muda mrefu hiyo ambayo ikusaidii ni moja tu ama umekuwa ukibadilisha? Bi Mariam?
Nafahamu
Mhm. Labda umebadilisha badilisha dawa nyingi ama dawa moja tu hiyo ambayo umekuwa ukitumia na haijakusaidia. Hebu tuambie utumiaji wako.
bado sijaanza kutumia dawa, ama kama wiki sasa hivi,
Okay. Haya.
sijaanza kutumia dawa yoyote.
Okay. Haya, shukran. Tasikiliza jibu kutoka kwa wataalamu wetu.
Sasa na mimi nilikuwa na wasiwasi, nasema ni kitu gani, yaani upande huu mkono wa kulia.
Okay. Haya, shukran. Pole, tutasikia jibu kutoka kwa wataalamu wetu wa afya.
Asante.
Haya, shukran. Bi Mariam kutoka Kilimani, kama tulivyomsikia, anasema mkono wake kulia kwa chini. Sasa hapa sijui haya maradhi yake yanaingia katika maradhi ya ndani, Dr. Saleh. Dr. Swaleh.
Sasa hapo itategemea kwa sababu na ile sababu iliyompelekea hiyo
Hilo tatizo.
hilo tatizo, kwa sababu upande wa kulia huu chini hapa, kama nimemfahamu vizuri, hapa ni sehemu ambayo sehemu kubwa kuna ini.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo na ini inaweza ikapata shida tofauti. Kwa hiyo inawezekana yeye anatumia tu dawa za kutibu maumivu, lakini hajatumia dawa za kutibu ile tatizo ambalo
Oh.
Tatizo ambalo analo.
limepelekea maumivu. Kwa hiyo kama una vijiwe kwa mfano kwenye ile nyongo ya ini, wewe ukitumia tu dawa ya maumivu kwa muda ule yatakatika, lakini vijiwe vitaendelea kuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ile nguvu ya dawa, maumivu ikiondoka, maumivu yatarudi. Kwa hiyo inawezekana pengine katumia dawa tu ya kuondosha maumivu, lakini hajatumia dawa za kuondosha lile tatizo ambalo mpelekea kupata yale maumivu.
Sawa sawa. Abdul, hapo una kitu cha kuchangia hapo.
Cha kuongeza labda kama nimemsikia vizuri, anasema kwamba madam bado hajaanza kutumia dawa
Hajaanza, anasema na wiki tu hivi tatizo lake.
ya wiki tu, basi kwanza aende akaone na daktari, aende katika hospitali akaone na daktari. Asianze kutumia daktari kwa kuambiwa na jirani, mimi nilikuwa na tatizo hili, nilitumia dawa moja mbili au labda nilitumia mtishamba moja mbili tano.
Ndio.
Aende katika kituo cha afya akachekiwa na daktari. Kama kuna uhitaji wa kufanya vipimo zaidi kuhusiana na sehemu hiyo ya mwili ambayo kaielezea, basi vifanyike vipimo ndipo apatiwe dawa.
Sawa sawa. Kila kiungo katika mwili wa mwanadamu una umuhimu wake. Kwa hiyo Bi Mariam, kutana na madaktari kwa vipimo zaidi. Katika line, hello. Naona hayuko tayari. Naam, kwa hiyo kikubwa hapa kwa Bi Mariam ni kwenda kwenye vipimo zaidi,
Yeah.
Yeah.
kuonana na madaktari ili aweze kupatiwa matibabu. Bila shaka umesikia kwa uzuri kabisa. Hii ni Afya Kwanza, niko na timu nzima ambayo imeandaa na niko na wataalamu wa afya, niko na mfamasia anaitwa Abduli Sahaya, lakini pia Dr. Swaleh Omar Mohamed, huyu ni daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani. Katika line, hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza na nani? Wapiga simu kutoka wapi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Haya, asante. Mimi nauliza tu kitu kimoja. Nilipatwa na homa ile ya stroke ile. Sasa upande mzima wa mkono kulia unaniuma mpaka leo, mpaka ziwa. Nifanye nini? Au niende hospitali au nifanye vipi?
Na labda uliwahi kwenda hospitali ama ulienda ulishamwona daktari yoyote? Hello.
Nilienda kwa daktari akanambia nende nikapiga x-ray, lakini ndio sijaenda bado kupiga x-ray.
Haya, bi mkubwa, pole, lakini pia utasikiliza ushauri hapa kwa wataalamu wetu wa afya.
Haya, asante.
Aina ya maswali ndo mule mule, na hii inaonyesha kwamba sisi wanajamii wengi tunataka ndo ile nasikia kichwa unajitibu mwenyewe, ama unaongea na jirani yako, sikia basi hivyo.
Yeah, ndo.
Hatujitokezi kwenye vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kupata huduma. Lakini pia tumshauri, nataka kusikia kutoka kwa wataalamu wa afya, tumshauri jambo. Abduli.
Naam. Nafikiri mimi nitarejea pale pale. Ya, madamu kuna vipimo kaandikiwa tayari, basi aende akafanye hivyo vipimo, kisha baada ya vipimo arejeshe kwa majibu kwa daktari yule yule ambaye alikutana naye mwanzoni, kwa sababu yule ndiye ambaye anafuatilia ile history yake. Kwa sababu katika kutibu pia kitu muhimu sana ni kuzingatia ile history ya mgonjwa iko vipi. Ya, kwa hiyo sasa afanye vipimo kisha arejeshe majibu kwa daktari. Hatua nyingine zinazofuata sasa daktari ndo atajua kitu gani afanye.
Na kwa maelezo yake ni kwamba alienda kwa daktari, hajatuambia kama alipatiwa matibabu afu.
Kuna vipimo anasema kwamba kaandikiwa lakini bado hajafanya hivyo vipimo.
Haja.
Okay, sawa sawa. Dr. Sali zungumza na raia huyu.
Hapo ni alisema kwamba aliwahi kupata stroke. Stroke sasa hivi nayo pia au kiharusi.
Oh.
Stroke ni neno la Kiingereza lakini kwa Kiswahili tunasema ni kiharusi.
Ndio, kiharusi. Kiharusi, sawa sawa.
Kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa tunasikia kama inaitwa homa ya mdudu.
Oh.
Yeah, ilikuwa inajulikana kama kapata homa ya mdudu.
Ndio, ndio, ndio.
Basi hiyo ni kiharusi.
Stroke, kiharusi.
Yaani ni stroke. Inaweza kutokea katika hali moja. Pengine kwa mfano wagonjwa wanaopata stroke, ina maana uwezo wa ule pengine mguu au mkono unashindwa na kupata ule ulemavu.
Unashindwa kufanya kazi.
Kwa hiyo kikikaa kwa muda mrefu kama vile viungo havijanyooshwa, havijafanyiwa mazoezi, inaweza ikampelekea hiyo hali wakati mwingine inaweza ikatokea.
Sawa sawa.
Lakini katika haya maswali yote ambayo yameulizwa, mara nyingi watu wengi sisi tunaangalia zile dalili, kwa sababu kwa mfano maumivu ni kitu ambacho hakiko specific, yani hakuna kitu maalum kwamba kinaleta maumivu. Yako mambo mengi sana yanaweza kaleta maumivu.
Maumivu.
Sasa unaposema kwamba hapa nina maumivu, Ukatumie tu dawa hiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu kwa muda ule ataondoka, lakini lile tatizo ambalo la asili ambalo mpelekea yale maumivu yanatofautiana. Kwa hiyo ina maana ndo hapo tunarudi pale pale kwamba watu wajitokeze katika vituo vya afya ili wapate uchunguzi na kutumia dawa ambazo zilikuwa sahihi.
Sawa kabisa. Muda unatutupa mkono. Tunashukuru sana kuwa nasi toka hapo awali, lakini tu kikubwa tunaondoka na ushauri mzuri kabisa kutoka Afya Kwanza. Tunaambiwa tutumie dawa kwa usahihi, tumalize dozi. Dr. nani? Mfamasia wangu naomba unitengenezee zile slogan zetu. Leo tutaondoka na slogan 5. Tumekuwa tuna kawaida pia ya kukatiza dozi, mtazamaji, Tuna kawaida ya kukatiza dozi, tuhakikishe tunamaliza dozi. Ukatishaji wa dozi ndo huo utumiaji holela wa madawa ambao unapelekea usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi na kusababisha vifo. Tumekuwa tukishuhudia sana watu tunabadilisha dawa, tunaishi, yani haya maisha ni kwamba tunaishi kweli kweli, na wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya hawa wahanga wa utumiaji holela wa madawa. Rafiki yako anakushauri, mimi imenisaidia na wewe tumia. Hapana, huu ni utumiaji holela wa madawa. Kwa hiyo tunashauriwa kwenda kwa wataalamu wetu wa afya ama madaktari tuweze kupatiwa vipimo. Madaktari ndo watu wetu wa mwisho kabisa wa kuweza kutusaidia kutatua tatizo letu la afya. Mimi ni Khadija Hassan. Abdul Khator alikuwa sehemu ya urushaji wa matangazo pamoja na Juma Mselem almaarufu Kado pamoja na director nambari 1 kwa siku ya leo Hilali, tukiongozwa kwa uzuri kabisa na Dr. Naufal Kasim. Nilikuwa na Swaleh Omar Mohamedi, daktari bingwa katika fani ya maradhi ya ndani, lakini na leo pia tulikuwa na mfamasia hawa ambao malalamiko kibao kibao amekuwa kwao, lakini katetea upande wake na kutoa ushauri kwa wafamasia wenye changamoto kama hiyo, Abdul Sahaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia nikutakie usiku mwema. Afya Kwanza inaweka nukta kwa siku ya leo. Asante sana, naomba tuishi hii elimu. Dokta, utatuandalia zile ama unataja kabisa?
It's okay kama nikitaja kabisa.
Twende zetu. Mimi nilikuwa na slogan 3, twende tupe leo hizo ili tuziishi.
Okay.
Naam.
Basi kitu cha mwanzo tunasema mtu afanye vipimo sahihi.
Vipimo sahihi.
Kwanza vipimo sahihi.
Sawa.
Akishafanya vipimo sahihi ndipo anaandikiwa dawa sahihi kulingana na vipimo ambavyo amefanya.
Sawa.
Akishaandikiwa dawa sasa, hakikisha kwamba anatumia dozi aliyoelekezwa kwa usahihi. Dozi hapa tuna define vile vidonge ambavyo anatumia kwa kila muda. Labda anaweza kuambiwa kwamba atumie vidonge viwili kila baada ya masaa 8 labda.
Ndio.
Kwa sasa hakikisha kwamba anatumia vile vidonge viwili. Sio ameze kidonge kimoja aone tabu ni vikubwa au vina rangi rangi akameza kidonge kimoja. Kwa sasa dozi sahihi tunakusudia kwamba umezaji wa hivi vidonge, kama ni kidonge kimoja basi ameze kimoja, kama ni viwili basi ameze viwili. Lakini pia tuna muda sahihi. Muda sahihi tunakusudia kwamba kama ameelekezwa na mfamasia ameze kila baada ya masaa 8, basi hakikishe kwamba anameza kila baada ya masaa 8. Muda mwingine imezoeleka kwamba ile tuambiwa meza vidonge viwili kutwa mara tatu.
Kutwa mara tatu, ndio.
Sasa unaona kutwa mara tatu ni kila baada ya muda gani sasa? Mtu anaona kwa kuwa kutwa mara tatu kwa siku basi nitameza saa 1 asubuhi, saa 4, saa 7 nishamaliza. Alafu saa 8 labda naingia zangu kazini nitakuwa nishameza vidonge. Sasa ile hiyo sio kwa muda sahihi. Meza hiyo dozi ulioambiwa kwa muda sahihi, kila baada ya masaa 8 au kila baada ya masaa 12 au kwa siku nzima.
Muda sahihi. Sahihi. Naam.
Kwa sasa umeze dawa zopatiwa kwa muda sahihi na utumie kwa muda wa matibabu sahihi.
Sahihi.
Yaani hapo kwamba ukamilishe ile dozi nzima.
Sawa sawa.
Usije ukaishia njiani. Natumai zimetimia 5.
Zimetumia tano. Asante sana. Haya. Vipimo sahihi, dawa sahihi, dozi sahihi, muda sahihi na matumizi sahihi. Tuepukane na usugu wa dawa katika vimelea vya maradhi. Usiku mwema.